Hili tangazo limeonekana kuwakera watu wengi sana ambao ni waumini wa dini ya Kikristo kutokana na jinsi ambavyo Mwijaku ameweza kutumia uhusika ambao ni wa thamani sana, kwa sababu wengi tunajua kwamba wachungaji wengi ni wateule, ingawa kuna wa mchongo, lakini wengi wao ni wateule, yani tunajua kazi wanaoifanya. Kwa hiyo bwana Mwijaku kuweza kuvaa uhusika huu kumeweza kusababisha sintofahamu nyingi sana na comment nyingi sana, huku wengine wakimtupia matusi, yani wale watu wenye itikadi kali na kuona kama Mwijaku anachokifanya hakikuwa sawa. So bwana, hili tangazo ni la kupromoti sabuni, lakini jinsi ambavyo yeye amelitengeneza ni ubunifu kweli, hatukatai, lakini kuna namna fulani ambayo watu wengi wameona, mbona katumia uhusika huu, kwa nini asitumie uhusika mwingine? Kwa sababu wamekuwa wakimwona Mwijaku kwenye mavazi ya Kiislamu, lakini uhusika aliotumia humu ni wa Kikristo, alafu wengi wameona kama vile wamezalilishwa, kuonekana namna gani vipi. So kuna watu waliomsifia na kumuona kwamba akafanya creativity nzuri, ubunifu, lakini pia amefikisha ujumbe vizuri, ila wengi wamesikitishwa sana na kuona kwamba hawa watu siku hizi maarufu wanatumia tu vitu. Hili vazi wengi wanauliza akapewa na nani, kwa sababu ukilitazama ni vazi kabisa lile limewekwa wakfu. Huenda kuna mtu ambaye yeye anamjua alimuomba ili kutengeneza uhalisia zaidi. Kwa hiyo watu wakahoji kwamba ni nani ambaye kalitoa hilo vazi, vazi la heshima na likatumika kwa mambo kama haya. So bana, hii clip nimekuwekea hapa uisikilize kile alichokizungumza, then drop comment tuambie, je, amekosea ama amepatia?
Asante Yehova, asante Mungu kwa saa hii ya leo. Asante Mungu kwa kila hali. Asante Mungu kwa baraka ya riziki tunazopata. Next, karibu.
Asante. Pastor, mimi nina shida.
Una shida gani?
Vijana wenzangu wananikimbia, nikipata kazi sikai nafukuzwa. Sasa sijajua shida ni nini. Nahitaji uniombee.
Oh, sharabara, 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 sharabara. Unaitwa nani? Kichuya.
Naitwa Kichuya.
Kichuya, Kichuya. Piga magoti nikuombee. Vijana wenzio wanakukimbia, ukikaa wenzio hawapendi kukaa na wewe, kazi ukipata unafukuzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kichuya, kijana wangu.
Ndio.
Kichuya, Kichuya, kijana wangu.
Ndio.
Simama, simama, simama. Wewe hupaswi kuombewa, huna changamoto yoyote. Nisikilize, wewe changamoto yako ni katika maisha yako. Kafue nguo zitakate, kaoge na sabuni ya Wasafi soap utakate. Wewe hapa ulipo, umeona ofisi yangu yote imebadilika chumba, harufu. Nenda kaoge, jitakase na sabuni ya Wasafi. Nenda kafue nguo zako na sabuni ya Wasafi, usafi kama wote. Umeona hii nguo yako inatoa harufu, unanuka. Sasa ndio maana vijana wenzio wanakukimbia, vijana wenzio wataka naye pamoja. Nenda kafue nguo zako hizi, nenda kaoge na sabuni ya Wasafi, sawa? Alafu rudi hapa baada ya wiki moja utanipa matokeo, sawa? Bwana akutangulie, Bwana awe na wewe, Bwana akutangulie, Bwana awe na wewe.
Asante. Asante.
Nenda. Hala. Asante Yehova, asante Mungu kwa saa hii ya leo. Asante Mungu kwa kila hali. Asante Mungu kwa baraka ya riziki tunazopata. Next, karibu.
Asante. Pastor, mimi nina shida.
Una shida gani?
Vijana wenzangu wananikimbia, nikipata kazi sikai nafukuzwa. Sasa sijajua shida ni nini. Nahitaji uniombee.
Oh, sharabara, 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 sharabara. Unaitwa nani? Kichuya.
Naitwa Kichuya.
Kichuya, Kichuya. Piga magoti nikuombee. Vijana wenzio wanakukimbia, ukikaa wenzio hawapendi kukaa na wewe, kazi ukipata unafukuzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kichuya, kijana wangu.
Ndio.
Kichuya, Kichuya, kijana wangu.
Ndio.
Simama, simama,